بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1444، katika darsa kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi' wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia yale yanayofungamana na malezi ya watoto, na tulifikia wasaya fi tarbia. Kuna nyasia ambazo amezitoa Shekhe jazakallahu khairan kwa wazazi katika kuwalea watoto. قال الله سبحانه وتعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Na mema yanayobakia ni bora mbele ya Mola wako kwa malipo na bora kwa matumaini. فسمى سبحانه وتعالى الأبناء زينة لتزيينهم حياة الوالدين. Allah subhanahu wa ta'ala akawaita watoto hapa kuwa ni pambo, sababu watoto hupamba maisha ya wazazi wake wawili. Wa muanasatihim lahum, kadhalika kuwapumbaza wazazi wao. Fahum ni'matun min Allah azza wa jalla, kwa watoto ni neema kutoka kwa Allah azza wa jalla. وتحتاج لرعاية وحرص شديدين لكي لا تضيع. Lakini atakatufahamu maadamu ni neema hii, neema yahitajia kuchungwa sana, na mtu lazima awe na pupa. Hivi vitu viwili vahitajika sana ili hii neema isipotee. Kisha akasema Sheikh, wa hadhihi jumlatun min alwasaya almu'inati ala tarbiyati alabna'i tarbiyatan sahiha. Hii ni jumla ya nyasia ambazo zitasaidia katika kuwalea watoto malezi ya sawa. Na haya mambo ni muhimu sana kwa kila mzazi kuyafahamu, haswa katika hii asri tunaoishi sisi, kwa sababu mujtamaa wetu umeathiriwa na mambo mengi sana ambayo ni kinyume na malezi sahihi, kiasi cha kuwa mzazi akizembea kidogo aweza kuwa ni sababu ya yule mtoto kuharibikiwa. Kwa lazima mzazi awe atachunga sana misingi ya ulezi kwa watoto wake, haswa sasa, kwa sababu kama nilivyotaja, mujtama haukusaidii wewe leo kulea watoto. Mujtama haukusaidii, ni wewe upigane na familia yako ndani ya nyumba katika kuielekeza kwenye usawa.
Ni wangapi katika wazazi ambao wamewalea watoto wao katika maadili ya kisawasawa, kisha wakawapeleka sehemu wakatangamana na watoto wengine, ikawa ni sababu ya kuharibika watoto wao? Si mzazi. Yani kuonyesha kuwa ule mujtamaa haukusaidii wewe katika kumlea mtoto wako, bali wakusaidia katika kumzorotesha yule mtoto. Akapata marafiki wabaya, mara ghafla yule mtoto tabia zake zimebadilika, amekuwa muovu. Kwa kuna jihadi kubwa sana, watakikana upigane na nafsi yako na kuwaelekeza watoto wako katika usawa. Kwa tuhitaji sisi nyasia kama hizi atakazozitaja shekhe hapa ili zitusaidie katika kuwalea watoto wetu. Ya kwanza, ja'alul qudwa fi shakhsi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kujalia mfano mwema wa kuigwa uwe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana watoto wako uwalee katika kuelekeza kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قد يظن أحد الوالدين أنه القدوة المثلى لأبنائه, huenda akadhania mmoja katika wazazi wawili kuwa yeye ndiye mfano mzuri sana kwa watoto wake. Fayukthiru min almuqaranat bainahu wa bainahum, ukamwona akithirisha sana kuweka mifano baina yake na watoto wake. Bimaana, kwa mfano mtoto wake akafanya la makosa, utamsikia yule mzazi asema wayaqulu kunna kadha wa antum kadha, sisi wakati wetu tulipokuwa umri wenu tulikuwa kadha wa kadha wa kadha, angalieni nyinyi mlivyo leo. Ikawa ajipima yeye alivyo na mtoto wake, yani kama yeye ni mfano mwema kwa yule mtoto. Wa fi zamanina kunna naf'alu kadha wa antum la taf'alun, katika zama zetu sisi tulikuwa tukifanya hivi na nyinyi hamfanyi. Lakini ukitizama zama zako kweli zitakuwa sawa na zama za huyo mtoto? Mambo yaliokuwa yakiwezekana wakati wako wewe ukiwa kijana ndio hali ilivyo leo. Bainama alwajibu ala alwalidi au alwalidati an yatadhakkara kaifa kana huwa fi as-sighar, ilikuwa ni wajibu yule mzazi awe ni baba au mama aangalie na kukumbuka alikuwa vipi yeye alivyokuwa mdogo. Falau kana fi zamanihim larubama kana adhaf minhum, larubama kana adhaf minhum. Lau kama angeliishi zama za watoto wake yeye akiwa yule, pengine angelikuwa ni dhaifu kuliko wale watoto wake. Kikweli ukiangalia kila zama zikisonga mbele, vile vishawishi vinavyowashawishi vijana katika kwenda katika upotofu ni vingi zaidi kuliko vilivyokuwa kabla ya hapo. Kila mambo yakisonga, mambo mengi sana yabadilika. Pengine labda wewe ungelikuwa wakati wako huu sasa ndio wewe ndio kijana, ungelikuwa mbaya kuliko wewe. Na wewe jiangalie pia. Na hili hatulisemi kuwa watoto waachiwe. Hili tulisema ili kidogo ujipunguzie kule kufananisha wana na nafsi yako wewe. Pengine ukijiangalia katika umri ule mtoto ulikuwa na mengi sana wewe yafanya ambayo si sawa, mengi tu. Sasa usijiweke wewe na mtoto wako. Usawa ni ufanye nini? Nasema bi tabi'ati alhal fa inna al-abna'a fi al-aghlab takunu qudwatuhum al-ula ahad alwalidain. Kikweli ilivyo ni tabi'ati alhal ni kuwa yule mtoto mara nyingi kile anachokiiga mwanzo kabisa ni wazazi wake.
Walakin yajdur an takuna alqudwatu almuthla fi an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa sahabatihi wal ibad as-salihin. Lakini usawa zaidi ni kuwa iwe mfano mzuri anaopata yule mtoto ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na waja wema. لأنهم لو وقفوا على شيء من الخلل عند أحد الوالدين انكسرت عندهم هذه القدوة. Kwa sababu wale watoto ukiwaelekeza sana katika kukuiga wewe mzazi na kujifananisha wewe na wao, kisha wakapata kwako wewe upungufu, itawavunja kabisa wale watoto katika kukuiga wewe. Ah, baba mwenyewe kumbe wafanya hivi bwana, alafu yoniambia mimi nifanye vile na vile. Kwa mfano, yule baba amuhimiza yule mtoto kwenda kuswali kwa jamaa, na yeye waenda, kisha ambia uona mimi bwana siwachi kuswali na jamaa, kwa wewe kuwa kama mimi. Mara siku moja mwana yule mzazi ampitikiwa na usingizi aswali nyumbani. Ah, mbona leo aswali nyumbani bwana? Si yeye asema akose kwenda jamaa. Sasa hili jambo la mchanganya changanya, sababu wewe ushaambia kufuate wewe, na wewe binadamu ambaye waweza kukosea, ikavunja mtoto kukuiga wewe. Lakini waonaje ikawa yule mtoto umembea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamwelekeza katika kuwaiga masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ukataja katika wema cha tarehe, jambo ambalo leo vijana wengi sana naweza kusema limekuwa ni sababu ya wao kukosa kudwa, ni kutojua tarehe ya wale watu wa kheri wema wao waliopita. Na kusudia nini hapa? Kwa mfano, waweza kumshika kijana wa Kiislamu leo ukamwambia hebu nitajie masahaba watano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba watano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashindwa kukutajia. Hana lolote kujua katika tarehe ya wale watukufu waliopita katika huu ulimwengu. Na siku zozote watu ambao hawaijui tarehe yao usitarajie kuwa watabadilika na kuwa wabora kuliko vile walivyo, watabakia vile vile. Na ndio ukaona nchi mbalimbali zajaribu kuweka turathi za wale waliowatangulia. Leo hapa kuna sehemu ngapi ambazo ukienda utaonyeshwa mambo yaliyotokea zamani, hapa palitokea kadha, tena kukachungwa pale mali kukahifadhiwa, kuona imewekwa mathaf, museum ile sehemu ya tarehe ya pale vile. Inshallah iwe nzuri iwe mbaya itaelezwa ili kufunganisha baina ya kizazi kile kilichokuja na kile kizazi kilichopita. Ila wengi katika vijana wetu hawajui tarehe kwa mfano ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale waliokuwa nayo masahaba radhiallahu anhum. Na wallahi lau kama watoto wangekulia wakiwa waelezewa na kufundishwa walikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhum walikuwa vipi wao, wakomanda wa jeshi. Amsome mfano wa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa arda. Na wote katika masahaba ni qudwa kwetu sisi. Tizama lau kama mtoto atafundishwa namna alivyokuwa Uthman ibn Affan katika ukarimu na kujitolea katika kuinusuru dini ya Allah kwa mali yake, akafundishwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu uadilifu aliokuwa nao katika utawala wake, mambo ya ajabu utayaona. Wallahi uweza kusema ishi katika huu ulimwengu hiki, lakini kwa kuwa hatujui yetu ndio mwapata vijana siku hizi, wamwona mmoja amenyoa kama kasuku kasuku namna, wamwona kijana mwingine ghafla ghafla mpita hivi amevaa kisuruali kimembana cha, anunua dukani na pesa zake, suruali ya kupasuka atembea nayo, akija msikitini kitisha kimembana, akisujudu Maungo yote huku nyuma yako wazi. Basi huyo yuwaswali, alhamdulillah, yuwaswali. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa mwelekeo, wana wa kuwaiga, wamesahau tarehe yao kuwa wana nani wa kuigwa. Leo amekuwa mwangalia mchezaji mpira fulani, mashallah, yajua mpaka mshahara wake kwa wiki. Si ajabu ajua mpaka kinyozi gani enda kunyoa kwake, wapi, sijui timu gani, na mshahara wake ngapi. Umejaa kwenye kichwa chake, upuzi tu. Huyu huyu muulize, wewe wamjua Abubakar Siddiq? Hebu nieleze kidogo kuhusu sahaba. Hana lolote ajualo. Wajua nini kuhusu Umar bin Khattab radhiallahu anhu? Sasa iki mtu mzima leo hajishughulishi na vikao vya ilmu, mpaka mtu akwambia nasikia watu wasema, si uhakikishe, nenda kasome. Kwa kudwa yao iwe nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila ukikaa na mtoto wako kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kadha wa kadha. Katika kula Mtume sallam alikuwa katika kula akitufundisha adabu kadha wa kadha wa kadha. Funganisha ule moyo wa yule mtoto na kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili lawezekana, hili lawezekana. Fayudarrihuhum abu sira sallallahu alaihi wasallam wa akhlaquhu wa manaqibahu wa muamalatahu. Asa hili litaweza vipi kwa yule baba atawafundisha watoto, ima yeye ima atawapeleka mahali watakapofundishwa, wafundishwe sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, aelezewe alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, miamala yake katika akhlaq zake, sifa zake nzuri Mtume sallam zilikuwa vipi, alikuwa akiamiliana vipi, alikuwa akiamiliana vipi na watoto wake, akiamiliana vipi na masahaba wake. Mtume Muhammad sallallahu hakuna mfano wake alayhi salatu wassalam. Yawezekana vipi mtume huyu huyu sallallahu alaihi wasallam mmoja huyu, yeye ndiyo komanda wa jeshi, yeye ndiye kiongozi wa waumini, yeye huyu ndiyo imamu wa msikiti, yeye ndiye mwalimu anayewafundisha masahaba wake pale msikitini, yeye ndiye khatibu wa Ijumaa, kisha yeye ndiye baba wa watoto anayewalea kisawasawa watoto wake. Yeye mtume huyu huyu sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwema kwa wake zake. Leo ukisikia mtu mkomanda wa jeshi aenda katika vita, ni jitu hilo, kichwa chake kibovu kabisa. Vitani Mtume sallam hakuna mpole kwa wake zake kama yeye alayhi salatu wassalam. Take anavyoamiliana na masahaba wake, namna anavyoamiliana na maadui zake. Soma kisa cha Thumama utashangaa Mtume sallam aliamiliana naye vipi mpaka akaweza kutawala nyoyo za watu kabla miili yao. Na ndiyo mpaka leo ukaona wafuasi wa Mtume sallam wanaomtambua sawa wako tayari, wacha wanaomtambua Muislamu yoyote wa kawaida tuweza kuwa labda hizo swali za mara uswali mara swali. Hebu jaribu wewe umtusi Mtume sallam mbele yake uone. Jaribu wewe Muislamu yoyote, hata kama katika swala zake pengine swali hii nyingine hayumo, nyingine yumo, hebu mtusi Mtume sallam mbele yake uone balaa. Muislamu gani atakubaliwa? Atakafuna hawakubali. Kwa nini? Sasa ikiwa huyu yuko hivi, je, akimjua akimsoma Mtume sallam atakuwaje? Kwa atakuwa kila wakati atakakuwa mfano wa vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza hapo, njoo masahaba, wasomeshe walikuwa vipi masahaba wa Mtume sallam. Wallahi watoto ukaweka chini ukaanza kuwaeleza sera ya salaf, ukamzungumza Abubakar, atakaa chini ya kusikiliza makini. Watu wapenda visa, wapenda visa. Asome ushujaa waliokuwa nao masahaba, haswa sasa hivi. Wewe mwache tu mtoto Atakwenda kwa makhalifi sio wa nchi za Uingereza, sio za Marekani, za wapi huko dola za kimagharibi. Mfundishe kupitia sera za masahaba, walikuwa vipi katika vita ghazati, Mtume sana alikuwa vipi katika. Mwache mtoto kiume kama vile mtoto wa kike pia afundishwe walikuwa vipi wanawake wa kihaba. Kama vile mtoto wa kiume afundishwa uume. Ama mwongoje kisha hapa hawajua sisi tuzungumza sera. Sera gani mnazungumza? Mwadanganya watu tu. Mtoto ashakatishwa kiuno huko we, mabega we, ashakuwa hafai, kisha ndo akitena yeye. Kuna mmoja amekaa watoto bavuni, waimba huku waimba huku, watoto wadogo yani mbele yake waimba wale, basi ya furaha yakiwaangalia wale watoto. Kisha ndio karithat zatokea hapa. Wafundisheni watoto kuwa waume wa kisawasawa, kupitia iwe kudwa yake, mfano mzuri kwake yeye nani? Ni Mtume Muhammad sallam na masahaba wake. Lakini naona kama ule wakati wanisukuma wakati, lakini lina umuhimu sana. Leo alhamdulillah sera ya Mtume sallam imesiriwa kwa Kiarabu, hamna neno, si wale watoto wamesoma Kiingereza mashuleni. Chukua mfano wa Rahiq al-Makhtum, the Sealed Nectar, wasomee kila siku, siku moja siku mbili, soma mafundisho ya kikweli, siku wanasikia, wasomeshe. Kadhalika kuhusu masahaba, leo vitabu vingapi vimeandikwa Kiingereza kuhusu sera Abu Bakar, wale al-khulafa ar-rashidun wote, viko vitabu kwa volumes, wasomee watoto wako, si masahaba wanaume. Pengine katika mitandao ambao watu waitumia vibaya, wako wale ambao wamesomesha Kiingereza, ukakaa na watoto wako, wacha tusikilize, lakini lazima kisha ukakaa na watoto wako ukasikiliza sera ya Mtume sallam, ukasikiliza sera ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum, ukafaidika katika hilo. Hii pia ni mojawapo katika njia, kwa njia hiyo ukawa utawawekea wale watoto wako kuwa kudwa yao ya kufuatwa hawa watu wetu sallallahu alaihi wasallam na kadhalika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndio mfano mzuri kwa yule mtoto. Sasa alipofanya kosa yule mtoto, uweza kumwambia kwani hivi ndivyo, si ulisikiza siku ile siku fulani mfano wa fulani, sababu mimi na wewe tuko madhaifu. Lakini ukiangalia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akufundisha nini mwanangu katika jambo hili, akuelekeza vipi katika adabu hii, hata katika kula kwake. Akifanya makosa katika kula kwake, simwambie ona mwanangu niangalie mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam antufundisha adabu gani katika kula wakadha wakadha wakadha, ili ule mtoto akulie katika kujua kuwa mfano mzuri kwa katika maisha yake nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mfano mzuri kabisa mnao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo. Hakuacha kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ametufundisha. Kila unachokifikiria katika maisha yako utapata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza huko. Kisha uje kwa masahaba, njoo kwa wanaovyuoni wa huu umma, utaona mambo ya ajabu. Hawa ndio watakikana wafundishwe watoto wetu ili iwe ndio kudwa kwa wao. La sivyo basi watatafuta njia watu wa kuwa nani, ama wamuona mtoto amwiga mchezaji mpira fulani, yani watoto wetu wa ajabu wewe, subhanallah. Hawezi kusema kuwa mimi sasa nitamuiga mwanasayansi fulani nitavumbua kitu kama vile alivyovumbua yeye. Wale watu ambao kule kwao pia hawana maana ndio watoto wetu wawaiga. Oh, nitaka niwe kama mwimbaji fulani, yeye ana faida gani? Kwa nini katika wale ukuangalia kuna Mwanasayansi fulani kwa mfano amvumbua gari, lile gari latumia gesi mfano, kama lile gari mimi nitaka nivumbue, mfano aseme kama hivyo, gari la kutumia maji, si uvumbue basi. Wewe anyua kishungi, mimi nitanyua vishungi virefu zaidi. Upumbavu, mambo ya kijinga kijinga ndo waiga, yasokuwa na maana kabisa, ndio mwana mtu yaiga. Sio nyoa hivi, sio mvaa kinguo hakina adabu kimembana hivi, basi ndio kuiga huko. Lakini yale ya dunia yale ambayo ni mazuri ya kuiga, hakuna mtu hata habari nao hawana. Kisha wajiona wameendelea, si huja huko misikitini. Juzi imepewa mashtaka, kijana aje hapa aanguo matusi mwanzo mpaka mwisho, mpaka mapicha ya wanawake uchi pia wajana watuletea hapa msikitini hapa. Nikikupata nitakutia fimbo hapa. Hata tuletea nguo zimeandikwa uchafu uchafu hapa, mambo ya kihanithi khanithi atakuletea hapa msikitini. Na wajua waandika nini, si ati mjinga mtu yuwajua kuna fimbo hapa hapa mbele, tukupige kama mbili hivi, kama watu wa zamani walikuwa kitiana adabu, mtoto wa fulani atukane, mlete hapa, chapa, kisha babako akuongeze. Kija hapa una adabu na babako yuko amfanya nini? Kwani wandawazimu wale Waislamu pale msikitini watakuchapa wewe? Si wenda wazimu, basi na mimi nakuongeza mpaka ufanye adabu. Yani hana cha kuiga yeye isipokuwa kuiga mambo ya uchafu uchafu, matusi matusi, ndio wao iga. Kwa Allah tuwaelekeze kuwa iwe ni qudwa kwa wao shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo watamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kujifakhiri kwa kufanya mambo machafu. Wallahu musta'an. Na hii hapa pia twahimizana kuwa mzazi ikiwa yeye sawa hana elimu, lakini kumchukua mtoto wake akampeleka mahali akamfundisha, akampeleka mahali akasoma. Hivi vikao vya ilmu ni kheri, ni kheri kubwa sana. Lau kama mzazi atahakikisha na mimi mtoto wangu angalau ahudhurie. Mfano mzuri tunao hapa kwetu, nitamalizia. Kuweza kuwa darasa yaendelea hapa, hao watoto wa mtaani hapa ndio tuchezea mipira hapa nje, piga kisha ngoja yule mmoja mtege mwenzake, sikia tusi pia tusi, asipompapasi tusi, watu watukana na watu ndani kama darasa. Bwana waambia hao jamaa watupigia kelele, na si wazazi sisi twaswali hapa. We mzazi waswali hapa hapa mfano, na mtoto wako bado mdogo yule mtoto waweza kumwambia mwekeze ahudhurie katika vikao vya ilmu apate faida. Na ushahidi mnao mfano, hebu katika hao watoto hapo wanaosoma hapa nionyesheni mmoja toka umoja, mmoja atoka huu mtaa, sijui kuna mtu hapa toka hapa, mmoja tu, mtu mmoja tu. Hata mimi mzungumzaji natoka Majengo, si ndio nilivyo? Kweli ndivyo ilivyo, wallahi alazim. Yani jambo la sikitisha sana mtu, lakini itafikia wakati utakuja kuwaona watu wamesonga mbele, wengine wamekuwa maimamu, wengine khatibu. Yule alikuwa akisoma mtaani kwetu, yule jinga yule. Na yule alikuwa afanya nini? Tena wahimizwa katika hili jambo, huna habari nalo. Sasa ushakuwa mkubwa, ukikuwa na watoto, unajua mimi nilipoteza muda wangu mimi. Sasa tarehe igelea vile vile, wale watoto wako kuna wewe mjinga, kufuatilizi, mwisho yaja vile vile ya wajail baada jail, jail baada jail, katika hali duni kama hii. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.